Yanayojiri huko nje mnajua. Mzungu anang'wenya matembele kama ana akili nzuri.
Jamani. Ka huyu kapigwa kwa Mungu. Ah, ila wewe mbona pesa kumtibu mama yako wewe bibi wewe?
Nende ni kibarazani huko mkashuhudie. Siwa. Mzungu anang'wenya matembele kama Babu Omi wa Mizimuni, sijawahi kuona.
Astaghfirullah, astaghfirullah. We bibi, huyo mzungu au?
Jamani, mbona siwaelewi? Kwani sio binadamu yule? Eh? Maana ingekuwa sio mtu, ingekuwa sawa nyinyi kwani kuwa maki. Jamani, binadamu na yeye yule.
Yaani bibie wewe hujatuelewa. Sisi tunachojiuliza mzungu yule mzungu gani? Kwa sababu mimi na dada tayari tulikuwa tuna matarajio ya kupanda ndege.
Awe kwa mzungu yule. Labda kile kidege cha Biti Msumi.
Kwanza bibie, nisikize kwa makini. Nataka kujua huyo bwana wako anafanya kazi gani na ana uwezo upi. La sivyo atakuwa halali humu kwenye nyumba ya babangu. Nimekwambia kabisa atakuwa halali humu. Umenielewa wewe? Lazima apate utaratibu wa kugomboa hilo tumbo lake hilo. Wewe mtanijua mimi ndo Titi na Sila. Mimi ndo Titi na Sila.
Anaitwa Maroni. Na mimi nimeshangaa tu jinsi mlivyompokea, yani na matarajio yenu. Lakini kazi yake anauza mitumba Mpwapwa.
Ha! Yaani winga.
Do! Inna lillahi
wa inna lillahi rajiun jamani.
Mungu eh. Ah! Ng'ombe maskini azai. Ng'ombe maskini azai. Mwanangu umejua kulivua nguo jamani. Mungu we, Nyamigulu mimi ataniokota nani mimi jamani?